Ladies and gentlemen, welcome back from tumemaliza break and we were discussing about the Sabot Member of Parliament Caleb Amisi. He has come out openly and vividly claiming that the Linda Mwananchi was his initiative and it has lost its meaning. Anasema ya kwamba akina Sifuna na Osotsi wali hijack, na he said in one of his speeches, alisema ya kwamba the main objective ya Linda Mwananchi was to come up with a new crop of leaders. Anasema kwamba wale watu wote ambao wamekuwa kwa serikali hakuwa anatarajia watakuwa part of Linda Mwananchi. Nekesa.
Yes.
Niliona ukichemuka sana kwa mambo ya mbunge wa Sabot Caleb Amisi.
Kitu cha kwanza, Caleb Amisi is a good friend of ours. Timu Linda Mwananchi. He's a good guy. Kwa sababu Edwin Sifuna, Babu Owino na viongozi wengine kama Osotsi na wale principals wa Linda Mwananchi, mtu mwenye alifanya wakaungana wakaanza kutembea kwa pamoja, ukweli ni Caleb Amisi. Na kuwaunganisha, Caleb Amisi alifanya vizuri, mimi nashukuru, ndio tukapata tuko na Linda Mwananchi leo. Lakini chenye nafanya Caleb Amisi aseme kuwaunganisha pamoja ama kufanya waanze kutembea pamoja kama Linda Mwananchi vile wanatembea hivi, ama Linda Mwananchi imepoteza mwelekeo wenye yeye alifikiria, ni kweli kabisa, hajadanganya. Lakini wewe ukiunda kitu ama ukikuja na mawazo uyapatiane kwa umma, kuna vile mtu atachukulia mawazo yako na kuna vile ataitumia. Caleb Amisi ako na chama chake, kumbe kinaitwaje? Iko na jina ngumu mpaka hata mimi mwenyewe sijui kuitamka.
Wanasema Renaissance.
Yes.
Renaissance Party.
Ako na hiyo chama.
Ama ni Rebirth.
Ako na hiyo chama. Na mimi kulingana vile nasoma Caleb Amisi, nikimwangalia hivi, yeye amesimama pale kwa 18, mimi nimesimama kwenye goli hapa. Yeye kuleta hao watu pamoja, lengo yake ilikuwa wakuje na wajoin chama chake. Unfortunately, hao wakakuja na wakaamuka na Linda Mwananchi na wakaacha chama chake vile alikuwa nacho. Na uhasama mkubwa wa Caleb Amisi na hii timu Linda Mwananchi ni hawa principals wa Linda Mwananchi kukataa kujoin chama chake.
Lakini Linda Mwananchi, it's a movement.
It is a movement, but they are working on it very soon.
It's a movement. It's not a party.
Yes, it is a movement.
Kwa nini Sifuna?
But very soon.
Kwa nini Sifuna? Kwa sababu saizi yeye hana chama, haja declare kwamba ako na chama. Kwa nini
Nani alikwambia?
asikubaliane na mwenzake?
Nani alikwambia Sifuna hana chama?
Wacha nimalize kwanza.
Nani? Sitakuacha umalizishie.
Hajasema.
Unajua ukweli usemwe.
Wacha tusiende mbali kwa sababu ya chama ya ODM. Mimi nilikuwa nina, okay, maoni yangu, Alfred Opati Kaki. Caleb Amisi ni mbunge kule Trans Nzoia.
Kweli kabisa.
Na ni mzaliwa kule Vihiga.
Kweli kabisa.
Sifuna ni mzaliwa kutoka hapa Bungoma.
Bungoma.
Sijui ni Kanduyi ama ni
Ako ndani ya Kanduyi hapa nyuma hapa mteremka hapa chini.
These are brothers. Kwa nini Sifuna? Kwa sababu chama chake hajajitokeza. Unajua unajaribu you are trying to run from the truth.
Unaona, mimi sitorokei ukweli.
What I'm trying to say, why can't these guys, this Renaissance Party, so wakuje watumie hiyo chama, waachane na hii movement yenye ni kama
Unajua kila mtu akifanya kitu kuna kitu huwa anakuwa ametarget. By the way, wananchi hawakukuwa wanajua au watu wa Linda Mwananchi kukutana pamoja ilikuwa ni Caleb Amisi aliwaunganisha. Na for me Nilikuwa najua, but sikuwa naongelelea. Juu hakuna popote penye ilikuwa imeongelelewa. Leo naiongelelea juu mwenyewe ndiye aliongelelea. Unaona?
Yes.
Na mimi nasema kibinafsi, namshukuru sana kwa kuwaunganisha. Lakini ukifanya kitu, uone nyota ya mwenzako inang'aa kushinda yako, kubali. Shida ya Caleb Amisi ni kwamba alitarajia vile amewaunganisha abaki kuwa kinara wao. Lakini ile nyota ya Sifuna ikang'aa kushinda yake, ikaonekana yeye ndio kiongozi. Na hata ukiona hapo nyuma, hakuna mahali popote walikuwa wamesema ni Sifuna ndio kiongozi wa chama cha, au kiongozi wa Linda Mwananchi. Si walikuwa wanatembea tu. Watu walikuwa wanakisia kisia nani anaweza kuwa kiongozi. Juu walikuwa hawajakaa chini wakasema ni nani ndio kiongozi wao. Lakini Sifuna ndiye alikuwa anabeba bendera ya Linda Mwananchi bila kujitaja yeye ndiye kiongozi wa Linda Mwananchi. Lakini Caleb Amisi mwenyewe ndiye amejitokeza akaanza kusema, "Oh, Sifuna, Babu Owino ameninyang'anya, sijui nini, hawaendi vile nataka." Ndio watu wakajua, "Oh, kumbe ndugu yangu wewe ndio uliamusha, pole sana umenyang'anywa." Lakini nyota ya mwenzako iking'aa, ache ende, ni wakati wake. Wakati wako pia ukifika, itang'aa.
Naam, there is a section in Linda Mwananchi. They believe that Caleb Amisi has been paid by President Ruto to come and bring division in Linda Mwananchi.
Kwangu mimi, siwezi sema mimi, Upande wangu mimi, siwezi sema ni ukweli ama uongo.
Kama jamaa akibeti sahi, kama ako na mkwanja.